Siku ya leo nimetembelewa na mgeni hapa, mzee wa historia, historia ya Arimi au Wanyaturu. Kwa hiyo kama wanavyosema Waswahili kwamba elimu haina mwisho, kila siku tunajifunza. Na mimi kama mwalimu basi angalau napenda nijifunze zaidi. Sasa utajiuliza kwa nini tumevaa mashuka haya, ili angalau kuleta uhalisia fulani, na huku nimepiga kiatu kinaitwa Mudida. Mudida ni kijiji cha Mudida. Mvua zikinyesha kule bwana, huwezi kutembea bila kuvaa haya makatambuga, ndio maana yanaitwa Mudida. Kwa hiyo mzee wangu, karibu sana.
Asante.
Karibu sana, utaeleza kidogo. Wewe umesema ni Mnyampanda wa ni Mrimi au Mnyaturu, ukoo wa Nyampanda wa Magharibi. Kwa hiyo utaelezea kidogo habari ya huyu babu yenu anaitwa Nkungu. Tukiachilia huku nyuma huku, maana huku nyuma historia ni ndefu.
Kweli.
Ukianzia pale alipohamia huku baada ya kutoka kule kwa babu yake na kukoswa kifo. Kwa hiyo utatuelezea hapo kwa kifupi. Ila uendelee kupata chai, usiogope, maana angalau sasa hivi ni jioni, upate kajoto kidogo.
Asante.
Karibu.
Asante bwana, mimi katika kumbukumbu zangu
ndio
ya historia kuhusu Nkungu. Nkungu ni babu yetu.
Sawa.
Alipopata misukosuko mingi tu kwa kutokupendwa. Basi mwanzoni huko alikuwa wanakaa Mwamba.
Sawa. Singida huko.
Singida.
Wilaya ya Singida.
Kwa hiyo hakupendwa kukaa pale.
Ndio.
Akawa na windwa windwa tu na wajomba zake. Akahama pale, akaenda sehemu ya Msikii.
Ndio.
Akakaa pale naye akafuatwa fuatwa.
Ndio.
Basi wakafanya taratibu kabisa ya kumuua. Baada ya kufanya taratibu, basi akapata taarifa namna ya kujihami.
Ndio.
Akaomba kwa Wadeya, sehemu ya Wanyambwa.
Ndio.
Jifongi.
Ndio.
Kwa hiyo akafanikiwa kuhama
kwa Wadeya kule, manake ni kwa binamu zake.
Kwa binamu zake. Kinyaturu kwa Deya.
Kwa Deya. Watoto waliozaliwa na mama mdogo.
Na mama mdogo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo akaenda akajenga kule, akawatoroka wajomba zake huko.
Sawa.
Kwa hiyo kipindi cha kuhama alihama akawachia punda na nyumba na jogoo. Kwa hiyo mpaka akawa salama salimina. Wakati wa kuoa alioa sehemu ya Wanyambwa. Mke wake wa kwanza ndiye ilikuwa anaitwa Ruge.
Ruge.
Anaitwa Ruge.
Ruge.
Ruge ndio wakamlea.
Ruge manake kwamba
Ruge ni jina tu. Ruge sawa na anaitwa Mbura, Ruge, Leshi.
Sawa.
Ndio majina ya Kinyaturu.
Sawa.
Alikuwa anaitwa Ruge.
Mke wake huyo.
Ndio mke wake. Mke yule kwa hiyo alizaa mke yule kwa hiyo alizaa mtoto mmoja anaitwa Nyuha.
Nyuha.
Nyuha. Sasa Nyuha wakamlea Nyuha, Nyuha akaja kuoa wake watano.
Nyuha akaoa wake watano.
Watano.
Kwa mpigo. Alioa kwa kuachiana achiana.
Kwa kuachiana achiana.
Ni baada ya miaka miwili labda mitatu anaongeza.
Kwa sababu ana mali.
miaka Mingapi anaongeza?
Kwa sababu ana mali.
Ng'ombe.
Na ng'ombe wengi.
Wa kutosha.
Wa kutosha. Wa baba, urithi wa baba.
Na maziwa tele.
Kwa hiyo akaoa wanawake watano. Kwa majina. Wa kwanza alikuwa anaitwa Nyamujulunku.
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 Mke wa kwanza huyo wa Nyuha.
Wa pili Watoto wa Nkungu.
ambaye ni mtoto wa Nkungu. Aliye ndio ambaye amekuja tuseme ni babu wa ukoo wa Nyampanda wa Magharibi.
Sasa Nyamujulunku huyu.
Sawa. Nyamujulunku.
Kwa hiyo mtoto wake ndio anaitwa Mjulunku.
Sawa.
Na tukiendelea kumzungumzia huyu Mjulunku, ndio aliyomuua baba yake.
Mjulunku alikuja kumuua babake Nkungu.
Baba yake Nkungu.
Nyuha.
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 Kwa hiyo alimuua baba yake Nyuha.
Walikosana nini?
Sijui alikosana, lakini ilikuwa yuko juu ya tembe.
Baba.
Baba. Akachukua mkuki.
Mzee Nyuha alikuwa juu ya tembe.
Akachukua mkuki akamchoma. Kuanguka chini ni maiti.
Ni maiti. Akafa.
Akafa. Kisa hasa cha Nyuha, ukiulizia popote pale. Kwa hiyo sio kifo cha kawaida, ilikuwa ni ya mkuki, kuuawa na mtoto wake. Kwa hiyo mke wa pili alikuwa anaitwa Mposo.
Mposo.
Huyu Mposo, kwa hiyo akamzaa Saidi. Anyampanda antwa mwa Saidi. Wanatambaa kabisa kuanzia hapa Igauli mpaka Ughandi.
Mpaka Ughandi.
Mpaka Ikiwu.
Ndio.
Kwa hiyo Anyampanda antwa mwa Saidi. Watatu akamzaa, watatu alikuwa anaitwa, ngoja nimkumbuke.
Anza moja, Nyamujulunku.
Nyamujulunku. Wa pili Mposo. Wa tatu Njeru. Njeru akamzaa.
Wa nne, mke wa nne.
Mke wa nne.
Si umesema wake watano?
Mke wa tano, mke wa nne alikuwa anaitwa Sie.
Sie.
Aliyewazaa Wawa.
Sawa.
Wa tano ambaye alikuwa anaitwa, ambaye mtoto wake anaitwa Kijida. Nyampanda antwa mwa Kijida.
Sawa.
Kwa hiyo wale wamekuja wamelelewa na Nyuha, hawakuzawa na Nyuha.
Hawakuzaliwa na Nyuha.
Huyu Kijida amelelewa na Nyuha. Kwa hiyo ilikuwa wake watano. Ndio ukoo wetu wa Nyampanda.
Ndio.
Ulikaa hivi. Sasa Wawa, mtoto wake alikuwa anaitwa Lengula.
Lengula.
Na Gege. Njoka.
Wanaume wote hao.
Limo. Ndio ilikuwa wane. Wa mke mdogo ambaye anaitwa Avari.
Avari.
Kwa hiyo ndio ukoo wetu wa Nyampanda.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ndio ukoo umeishia hivyo?
Labda nikiendelea kusema kwamba Lengula akaoa wanawake wane.
Wanne.
Wa kwanza Mweru.
Mweru.
Wa pili Khalu.
Khalu.
Wa tatu Lehi. Ya Mbura.
Mbura.
Mbura. Wa nne Sianda.
Oh, sawa.
Kwa hiyo labda watoto wao. Wa kwanza, sisi huku, mimi nakaa Ipombou. Kuna mzee mmoja anaitwa Mwiru Amwang'eni.
Sawa.
Anayemwita Mwiru babu au baba. Kwa hiyo nyumba ile ndio ya kwanza inayoitwa, ambaye ni ya yule Mweru. Wa pili, Khalu. Mtoto wake anaitwa Ng'aida.
Ng'aida.
Unyampanda antwa mwa Ng'aida. Umeanzia hapa Ipombou mpaka Mpamba.
Mpaka Mpamba.
Wa nne ndio anaitwa Lehi. Anaitwa Lehi. Anaitwa Mbura. Mbura ndio mimi hapa Ifande. Alafu ukoo wangu au uzao wetu wote, Senene Mifuru.
Senene Mfuru.
Kwa Midindio. Midindio ni ngumotana na baba wa Ndamwa Mbura.
Okay.
Nashukuru kwa historia fupi.
Asante.
Siku nyingine utanipa vitu zaidi.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru na mimi.
Karibu chai, bado chupa imejaa.
Asante.
Ili tumalizie malizie.
Haya bwana.